Okay, mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza, yes, habari ambayo imetufikia muda huu inatoka Mahakama Kuu ya Tanzania, ambako tunaarifiwa kuwa Mahakama Kuu ya Tanzania imebatilisha sheria inayowapa mamlaka wakurugenzi wa halmashauri kusimamia uchaguzi mkuu kwa sababu wanateuliwa na rais na hawapo katika mfumo wa tume huru. Yes, hiyo ndio habari ambayo imetufikia muda huu hapa kutoka Mahakama Kuu. Na baada ya habari hii watu mbalimbali wamekuwa na maoni tofauti tofauti kufuatia hatua hii ya mahakama, ambapo mmojawapo alisema kwamba kumbe ni vitu vinavyoweza kwenda kudaiwa mahakamani vikawezekana. Wondering kwa nini vyama vilikuwa vikiathiriwa na utaratibu havikupigania hii long time, akimaanisha kwamba kumbe hiki kitu cha wakurugenzi kusimamia uchaguzi kilikuwa kinaweza kubatilishwa mahakamani. Kwa nini vyama vya siasa hususan vyama pinzani vilikuwa vikilalamika tu na havikuamua kwenda mahakamani kupinga hiki kitu, huku mwingine akisema kwamba kwa serikali itakata rufaa, akisema kwamba bwana serikali itakata rufaa alafu Court of Appeal itafanya yake kama. Lakini pia kuna mwingine akasema wakurugenzi ndio watatangaza matokeo, hilo halina uhitaji wa mahakama kuamua. Kwako mtazamaji wa HabariKwanza, una maoni gani kuhusiana na swala zima hili la mahakama kutengua ama kutengua sheria ambayo iliwapa nguvu wakurugenzi wa halmashauri kusimamia na kutangaza wagombea kwenye chaguzi kuu hizi, na ukizingatia kwamba hii ni 2019, 2020 hapa tunaenda kwenye uchaguzi mkuu. Fanya kuweka maoni yako hapo chini, lakini pia kama bado hauja subscribe, endelea basi kusubscribe hapo ili kuwa kwenye nafasi ya kupata habari zetu kila ambako zinatufikia. Hii ni HabariKwanza. Chao chao.